Ulikuwa unaweza kutembea?
Hapana.
Ulikuwa unafanyaje?
Nilikuwa nashindwa kabisa.
Alikuwa anashindwa kabisa. Mke wako yuko wapi? Yupo leo? Njoo. Walikuja wote. Hujafika leo kwenye ibada hiyo. Nataka nikwambie kitu. Unaweza kujisumbua sana kwa jambo moja, ukatembea nalo muda mrefu kwa sababu unaamini utasema na Mungu peke yako na Mungu atakufanyia kitu. Unajichelewesha. Kuna mizigo ambayo lazima upumzishwe. Kuna mizigo lazima upumzishwe. Unaweza kuhangaika sana. Unaweza kusumbuka sana kwa sababu tu hutaki mchungaji awe sehemu ya baraka zako. Hutaki mchungaji aonekane amefanya kitu juu yako. Unataka uje hapa na ushuhuda, Bwana Yesu asifiwe, nilipofunga siku 3 nikapona. Utakufa na ugonjwa wako, kwa sababu hakuna kitu kibaya cha mtu kutaka aone yeye tu ndiye Mungu alikutana naye, wala sio madhabahu ya Mungu alipomtumisha Mungu. Ni kiburi cha kujitegemea. Unaweza kusumbuka na magonjwa yasikuachie, yataondoka na kurudi, kwa sababu amini uwezo wako ni wa kufukuza magonjwa. Iko saa ya Mungu kukuhudumia. Kubali kuhudumiwa na Bwana. Sijui kama naongea na mtu. Kubali kuhudumiwa na Bwana. Mungu akuhudumie. Huyu ndugu nashukuru anaendelea. Alipokuja pale alipata ugonjwa ambao hawezi kutembea, alikuja pale ofisini. Alikuja, mimi nikajiuliza huyu mbona sio mzee? Nashukuru wewe mama unaendelea. Kwa sababu kuna wanawake ambao wana matatizo. Kuna wanawake, sema kuna wanawake wana matatizo. Sema kuna wanawake wana matatizo. Anakuwa ameshuhudia muujiza mkubwa wa Mungu kutenda kwa mume wake, alafu yeye anajifanya hajashuhudia. Mungu anakuwa amemponya mume wake, yeye hataki kuabudu. Hataki imani hiyo, anakaa nyumbani. Wako wanawake wenye matatizo kabisa ambao kama tungeruhusiwa kuwatoa tuwaozeshe wanaume hao tungewaozesha. Sema Biblia imekataa tu. Inakwaza, natamani kungekuwa na kamstari kadogo kwa kwamba mwanamke mwenye kiburi aachwe, alafu mchungaji upige harusi nyingine. Kwa sababu wako wanawake wenye adabu kabisa kanisani, alafu huyu kimeo hana akili, analeta shida. Anajua kabisa maji yakimwagika yazoleki. Wako wasumbufu, anamsumbua mume wake kwa sababu tu ya wokovu. Hataki kushuhudia matendo makuu ya Bwana. Mungu amemponya mume. Kwa mfano huyu angekufa, ungefanyaje? Ungekuwa mjane kijana. Naanza kuhangaika. Sasa Mungu amemponya kwa ajili yako, si tu kwa ajili ya Mungu, kwa ajili yako, ili ule raha. Kwani hauli raha? Hauli raha na ujamaa? Ndio, hamuli raha. Sema.
Naona raha.
Sema nakula raha.
Nakula.
Mapenzi ni raha. Mnaposimama pamoja ni raha, nakula raha. Ukisuka nywele zinaeleweka. Hausuki kwa Yesu, maana ambaye hajaolewa anaposuka nywele anasuka kwa Yesu. Wewe unasuka kwa huyu. Biblia inasema unapokuwa wewe unapendeza, haupendezi kwa Mungu, unampendezea mume wako. Lakini wale wanawali wote, wajane wote wanapokuwa wanavaa na kupendeza, wanatakiwa moyo wao uwe ni kwamba asante Yesu. Lakini wewe ukipendeza, ndio maana akifanya kitu kwa mchungaji kwa kusuka, alafu sijaongea, anasema mbona useme nimependeza? Kwa sababu alikuwa anataka ninyoshe, anionyeshe kwamba nipo, aniambie kwamba wengine achana nao, bado mimi nalipa. Kwa sababu lazima upambane kuvuta macho ya mume wako asihangaike. Si tu mambo ya kiroho, vaa vizuri, pendeza, piga perfume, suka nywele vizuri, weka hali vizuri, ongea sabuni nzuri, mafuta mazuri, ili mume wako asihangaike macho, maana watu ni wengi. Sisi sio malaika.
Uende kusimama hapo hapo. Kwa hiyo akipendeza namna hii ananivuta, navutiwa. Sasa sogea na wewe hapo, sikae kama vile sina kufagilia, unataka kujitoa hapa. Usiponishangilia atajishangilia. Yaani sina haja na makofi yako, sitapiga makofi, mimi napiga kazi. Haya mambo yahitaji mtu akupigia makofi. Wa baba lazima mnipigie makofi ili nyumbani mambo yakalipe. Huko usumbufu, mimi nakutakia mwanaume mambo mazuri. Anapovaa namna hii madoido, viwakawaka namna hii, ananivuta, nahangaika. Nahangaika, namwangalia hapa dia baby, mwanamke wa nguvu namwangalia, alafu nikipita kidogo ana kipafyumu cha mbali ambacho hakiumizi pua. Akisuka nywele namna hii ananichanganya. Ndio maana kila mtu na staili yake. Mwingine anataka mke wake anyoe kipara, akisema nyoa kipara, nyoa kipara ili aenjoy maisha, maana inawezekana kipara kwake ni mzuka. Mambo hayo hayahitaji kuiga. Mwingine mke wake akikali nywele akazitengeneza anajisikia vibaya. Usijaribishe, maana unapendeza kwa mume wako. Naongea na walioolewa. Mwingine anataka mke wake anyoe tu, siwe namna fulani hivi. Nyoa. Hakuna sheria na Mungu anataka uyafanye hayo. Nyoa kabisa. Akisema nyoa kabisa. Mwingine anapenda mume wake awe na mzuzu, yani awe ndevu zitokeze, alafu juu apige kipara. Yaani huko kabisa zungu zungu. Yaani hakuna nywele hata moja, alafu mzuzu, ndevu imenyoka chini hivi. Alafu mwanamke ndipo anasema ani anachanganyikiwa. Mimi wa kwangu nikiacha ndevu hata inatokeza, anaboreka. Anataka kidevu kiwe kama cha mtoto. Napiga kabisa kinakuwa yani kama vile cha mwanamke. Ndio maisha yenyewe, hakuna kitu. Siwezi kuiga nikaweka mzuzu, ataniacha. Yaani maisha ya wokovu ni kujiacha tu. Mwambie mwenzako ni kujiacha. Mwambie jiache uwe mtoto, usiwe mtata. Mimi nakwambia ukiwa mtata utapotea. Utapotea. Watu wamepotea kwa misimamo yao, wamepotea. Safari ya kuhubiri Injili ni miaka 31. Nimeshuhudia watu wazuri wakipotea kwa sababu tu wamekuwa na kiburi, wanajiona sio wanyenyekevu. Nimeshuhudia wachungaji washirika wakipotea kwa sababu wameamua kutembea njia yao. Njia ya Yesu imenyoka. Unaishi kwa raha, unajiacha kwa mtoto, unasikiliza madhabahu, unamsikiliza mchungaji. Lakini kuna watu wanataka kusikiliza wachungaji, utachelewa. Mwaka 2026 nyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari ili Mungu akukweze. Hakuna anayetafuta heshima. Mimi heshima aliyonipa Mungu inanitosha, lakini wewe kuheshimu mchungaji ni baraka yako wewe. Ukiamua kupuuza, shauri yako, shauri yako. Sasa hebu tembea kwa action yake, tembea. Swali, uliwahi kwenda hospitalini? Unaona, unaona? Hii ndio kazi ya msalaba. Piga kidogo hizi, piga kidogo hizi, ruka ruka kidogo. Nguvu ya msalaba imeangusha ulemavu, imeangusha mahangaiko ya miguu. Hukuwahi kwenda hospitalini? Hospitalini kwa kweli?
Baada ya
Nasema kabla ya kuombewa, si ulienda hospitalini?
hapana.
Ukweli ulibaki nyumbani?
Nibaki hapa.
Akabaki. Nasema hivi, Kabla ya kufahamu kanisa hili au maombezi, umewahi kutibiwa?
Ndio.
Ulipotibiwa ulipona?
Hapana, sikupona.
Hakupona mpaka alipoombewa na yuko hivi salama. Nenda kaketi, usonge mbele. Nakwambia pokea uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea uponyaji wako, pokea afya yako inakusumbua kwa jina la Yesu aliye hai.